Mimi nataka nitangaze niseme tena asante kwa Gavana Ntutu. Gavana Ntutu na familia yako na watu wenu, nataka niseme asante sana kwa sababu ulisimama. Mimi mwenyewe sikukuwa, nilikuwa safari, lakini nilikuwa nafanya coordination, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Digiri, sisi wote ni marafiki wa Ngong, na mtu akishaenda kama vile Ngong ameenda, tumpatie heshima na tumkumbuke kwa vile kazi nzuri amefanya across Kalenjin. Muliona yule mtu mwenye alitangaza kifo ya Ngong kabla hata wazazi wote hawajapata ripoti, kabla ya wamama wa hapa Digiri hawajapata ripoti, watu wa hapa Digiri hawajapata ripoti, familia yote hawajapata ripoti. Muliona ule mshenzi akitangaza huko, hata hapo amejua ni nani amekufa, lakini akatangaza akasema, oh, anasema pole. Huyo mtu ashindwe, ashindwe, asishindwe, ashindwe, asishindwe, kwa sababu sisi kama Kalenjin tuko na culture na tuko na taratibu. Mtu akiwachwa na familia yake, lazima ufuate taratibu ya kuambia familia mambo yenye inaendelea. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Unajua kesho tuko hapa, tutaenda pale nyumbani kuzika Ngong, na mimi nataka nirudie niseme, Ngong ametuacha. Ngong alikuwa rafiki yangu, hata kama sisi tulikuwa tunakosana kisiasa, lakini uliza yeye kama alikuwa anapona kwa simu yake, unaweza angalia. Hatukuwa tunaongea na Ngong kila siku, kwa sababu Ngong alikuwa ndugu yangu. Hata akinipigia simu hapo ananiita jina, kuna vile tulikuwa tunaongea na yeye. Mimi nataka niwatangazie, Ngong anaenda, nitarudi hapa Digiri, nitarudi hapa Digiri kwa sababu ya upendo ya watu wa Digiri. Sitarudi hapa kwa sababu nataka chochote. Na nyinyi mtasoma, watu wengi wanaongea, lakini niambie nyinyi, kufanya, kusema na kutenda ni tofauti, na kuongea na kuchochea ni tofauti. Wacha tuone ni nani atarudi Digiri hapa kufanya kazi. Nyinyi wenyewe mtaona siku ya nani atarudi hapa Digiri kufanya kazi. Mtaona. Sawa sawa. Wacha nichukue fursa hii.